J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 2024. Kwenye magazeti leo vile ambavyo vimeandikwa kikubwa zaidi, tetesi za usajili zikichukua nafasi upande wa Simba Sports Club na upande wa Young Africans, tukiwa na Simba tayari wameanza kuacha baadhi ya majembe wao ambao walihudumu ndani ya klabu hiyo kwa msimu uliopita na kuifikisha nafasi ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo imewafanya msimu unaokuja kwenye mashindano ya kimataifa kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Wanataka kuitengeneza timu zaidi. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao bado mpaka sasa hawajatangaza nyota yoyote ambao wanaachana naye na wala hawajatangaza nyota ambaye ameingia kwenye kikosi kwenda kukisaidia msimu ambao unaofuata wa 2024-25. Niko na magazeti matatu, gazeti Mwana Sports, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Tutaangaza vichwa vya habari tu ambavyo vitakuwa vimeshika nafasi katika magazeti hayo, lakini nakala kamili zitakupa undani wa habari halisi. Na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mo Tiles Agent wanatupa udhamini mnene siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, limeandikwa kichwa cha habari kikubwa kutoka Young Africans nikisema kwamba Gamondi ampa masharti Boka. Gamondi ampa masharti Boka. Ni masharti gani amempa Shadrack Boka kutokea DRC Congo, ambaye ni tetesi bado hawajamtangaza mpaka sasa kama amesajiliwa kweli Young Africans au vipi? Maana klabu husika ndio ambayo inathibitisha, lakini ampa masharti Boka, lakini aandaliwa program maalum. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa pili unasema aandaliwa program maalum. Lakini Gamondi hapa kuna habari ndogo ambayo inasema kwamba msimu uliopita ameifanya Yanga ikitisha na kubeba mataji, ameongeza mkataba wa kuendelea msimu ujao. Huyo ni Gamondi ambaye msimu uliopita Yanga amebeba mataji, tukiona kombe la CRDB Bank Federation Cup, NBC Premier League wakiwa wanayatetea, lakini pia ameongeza mkataba, amempa Shadrack Boka program maalum, lakini pia na masharti. Sasa undani wa habari hiyo inapatikana gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini tunaona we huogopi, huo ni usajili barani Ulaya, we huogopi? Ratiba yote ya Premier League ishatoka tayari. Chelsea Man City watifuana mapema darajani. Chelsea Man City kutifuana mapema darajani, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Tunaona pia ligi kuu Uingereza ratiba ikiwemo katika gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Siku 14 nzito Simba. Siku 14 nzito Simba ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ufahamu ni siku zipi hizo 14 nzito ndani ya Simba Sports Club. Vichwa vya habari vichache sana siku ya leo, lakini Euro ratiba ni Ujerumani na Hungary ni saa 10, ni saa 1 usiku. Okay, ni Ujerumani na Hungary saa 1 usiku, michuano ya Euro. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hiyo siku ya leo. Gazeti Habari Leo. Habari Leo nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Kwenye gazeti Habari Leo, kichwa cha habari kikubwa kisema kwamba FIFA yafungia klabu 5 kusajili. FIFA yafungia klabu 5 kusajili, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Ntibanzonkiza yametimia Simba. Ntibanzonkiza yametimia Simba. Simba na utaratibu wao kila siku kuanzia saa 6 saa 7 mchana hivi wanatangaza mchezaji ambaye wanaachana naye, lakini pia wanatangaza usajili mpya. Kwa hiyo kuwa tayari katika vyanzo mbalimbali vya Simba, lakini kupitia gazeti Habari Leo wanatupa pia undani wa habari hiyo. Washiriki ZIF kupewa mafunzo. Washiriki ZIF kupewa mafunzo. Undani wa habari hiyo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo. Ndumbaro atoa maagizo Umiseta. Ndumbaro atoa maagizo Umiseta. Gazeti Habari Leo lina undani zaidi wa habari hizo. Kamata gazeti Habari Leo ujipatie undani wa habari hizo zote ambazo nimekufikishia siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe. Nini ambacho kimeandikwa Nipashe leo tarehe 19 mwezi wa 6 2024? Msuva afungua mlango Yanga. Msuva afungua mlango Yanga. FIFA yaifungia usajili huku ikiwatoa hofu Wanachama wake kuwa FIFA yaifungia usajili huku ikiwatoa hofu wanachama wake kuwa, habari ambayo inaendelea hapo. Lakini Msuva vipi akihusishwa tena na Young Africans? Tumeona katika misimu kadhaa akihusishwa, dirisha dogo, dirisha kubwa kuingia Simon Msuva, lakini anakuwa hayakamiliki. Sasa Msuva afungua milango Yanga, afungua milango Yanga kivipi? Nakala ya gazeti Nipashe leo itakupatia undani wa habari hiyo. Saido apewa asepa na mabao 24 Simba. Saido asepa na mabao 24 Simba, ni rekodi za Saido Ntibazonkiza zikiendelea kukumbukwa ndani ya Simba Sports Club. Katika misimu kadhaa ambayo amehudumia Simba, amefanya vizuri kwa nafasi yake. Tunakumbuka msimu wa 2022-23 akiwa na Fiston Kalala Mayele walifungana bwana mabao 17-17, wote walikuwa ni top scorer. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina yake ndani ya Simba, amefanya kazi yake na wana Simba wamemuaga siku ya jana kupitia official page za klabu zilitangaza kuachana na Saido Ntibazonkiza. Kamata nakala ya magazeti hayo ambayo nimekuletea siku ya leo, Nipashe, Habari Leo na gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, ujipatie undani wa habari hizo ambazo nimekuletea siku hii ya leo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, mkabala kabisa au karibu na kwa boss boss pale maarufu kabisa. Hapa Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini nikimaanisha ile barabara ya kuelekea Mtwara, Lindi, Masasi, njiani kabisa pia pale ndipo ambapo wanapatikana. Lakini wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala, ikimaanisha Chekechea ni Kigamboni, njia ya kuelekea Mbagala Vikunai ndipo ambapo wanapopatikana showroom yao nyingine. Mbali na kuuza tiles, pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki aina yote kwa ajili ya kunawia mikono na kwa ajili ya chooni. Wanauza rangi za nyumba. Pia Mo Tiles Agent wanauza gypsum board zile. Kajipatia vifaa vya ujenzi kwa bei nafuu sana. Kwa upande wa tiles, wanazaa sakafuni na za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, porcelain tiles, granite tiles. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.